Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya vitu ambavyo Simba ilikuwa ikivihitaji kutoka kwa mchezaji MANZOKI ni kuweza kuitumikia timu ya Simba katika dirisha dogo la usajili ambalo linakuja kukamilika mwezi wa kwanza. Sasa swala kubwa ni kuhusiana na kauli ya mchezaji MANZOKI kuweza kukataa kwenda kuitumikia timu ya Simba kutokana na kuonekana timu ya Simba kushindwa kufikia kile ambacho alikuwa kikihitaji katika mkataba wake. Miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavihitaji MANZOKI ni kuweza kulipwa mshahara wa milioni 37 kwa mwezi, lakini pia kulipwa kiasi cha shilingi milioni 600 cha kuweza kumsajili kutoka timu anayoitumikia kwa sasa. Sasa swala hili Simba Sport Club wameweza kutangaza na kusema kwamba hawawezi kuweza kulipa kiasi hicho cha fedha cha kuweza kumsajili mchezaji huyo kutokana na kwamba kwa sasa Simba Sport Club imekuwa na wachezaji imara na bora zaidi, hivyo basi wataweza kuwatumia wachezaji hao kuweza kufikia malengo yao ambayo wanayahitaji. Hivyo basi mchezaji MANZOKI atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakaoachwa kutokana na kwamba tayari wameshaweza kufikia makubaliano ya mwisho ya kwamba hawatoweza kumsajili. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na kauli hii au maamuzi haya ambayo ameweza kuyafanya Simba Sport Club ya kuweza kuamua kuachana na MANZOKI kutokana na kile ambacho kinatajwa kwamba amekuwa na gharama kubwa ambayo huenda isije kuleta matumaini au kuleta mafanikio ndani ya klabu ya Simba? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.